Moja kwamba ukawimbe kuanzia beti ya kwanza mpaka mwisho, lakini utasikia wanaimba tetema. Si mnajua, mnasikia? Mnasikia? Vijana na utandawazi, kuweni makini na utandawazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtapotea na utandawazi. Mtapotea na utandawazi. Nimewambia jambo jema la kimungu, kama ni zuri la kimungu, litawaweka karibu na Mungu, lakini kama linaweka mbali na Mungu, hilo kuwa nalo makini.
Amen.
Kuwa nalo makini. Nenda nalo kwa uaminifu, nenda nalo. Ndio maana tunawaandikieni enyi vijana, mna uwezo wa kulisikia neno na mkaenenda katika neno ambalo linataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, Pastor Mbili na baba yake wenzake pale, wao wana muda mchache. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wana mambo machache, lakini nyinyi tunajua mna bado kitambo sana kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo msipokuwa makini, mtapotea na utandawazi. Angalia kitu gani unakiangalia kwenye TV. Unajifunza nini kwenye TV? Unapoangalia michezo ya kina sijui Kanumba, sijui kina nani, what are you gaining? Una gain kitu gani? Mimi nakwambia hivi, msisumbuke kuangalia hawa maprofesa kina sijui profesa nani, au unawasikia ni vichwa kina Asadi kina nani. Hawalikuwa wana TV, lakini they are so brave. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamekuwa wasijui TV na wakawekeza maisha yao katika elimu. Leo vitu vimekuwa very virahisi. Mtoto darasa la 7 unamiliki simu ya nini na kusaidia nini? What is it for? Ni ya nini? Darasa la 6 una simu ya nini? Ya nini? Eti ya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Usiangalie leo watu kanisani wanaingia wamevaa uchi uchi. Mtu amevaa nguo iko hapa. Unaweza kujifunza wapi? Globalization. Kufanya dunia kuwa kijiji. Hiyo sio tamaduni zetu. Nimekwambia habari za utamaduni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaangalia mpaka leo siku hizi nashangaa. Hasa mabinti ndio wanachanganyikiwa kweli kweli na utandawazi. Unakuta siku hizi binti amevaa suruali ya jinsi. Wamevaa ilikuwa nzuri, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo ukaona sasa, unajua huko ni kuchanganyikiwa. Sasa hivi wanaichana chana. Wanachana chana. Wanachana chana vinyama vitoketokee nje. Leo kijana wa kiume na yeye anataka atembee, watu wanaangalia vijimbi vyake hapa. Anavaa socks. Amevaa mnaziita modo. Amepiga modo, sio anamuonyesha nani kijimbi hiki. Mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo hii niko hapa, lakini dunia imetawaliwa na ushoga. Unafahamu ushoga?
Amen.
Hapa hapa Tanzania mashoga. Alafu niambie kesho tutakuwa na kijana baba mzuri wa nyumba.